Bana, chani bado inaendelea na kwa safari hii tupo kwenye robo finali ambapo makundi tumeshamaliza, na kwenye makundi yalikuwa makundi manne, kwa maana kwamba kila kundi moja limetoa watu wawili. Sasa kwa ratiba haraka haraka hapa ni kwamba Tanzania atacheza na Morocco, lakini Kenya atacheza na Madagascar, lakini kwa upande wa Uganda yeye atacheza na Senegal, na upande wa Algeria ambaye alishika nafasi ya pili atacheza na Sudan, mshindi wa nafasi ya kwanza kwenye group la mwisho. So Tanzania ataanza kucheza ambapo atacheza saa 2 usiku. Sasa kumekuwa na mashabiki pamoja na wasemaji wa timu mbalimbali za hapa Tanzania wakiwa wanafanya hamasa kwa ajili ya watu kwenda uwanjani, kwa ajili ya kwenda kujaza uwanja. Sasa kwa upande wa Kenya tiketi zao zimeshaisha, yani baada ya kutangazwa kwamba siku fulani kuna robo finali ambapo atacheza Kenya pamoja na Madagascar, tiketi zao zikaisha. Sasa so Wakenya wanajaribu kufanya mchezo kama wa Tanzania. Unajua kumekuwa na competition kubwa kuhusiana na Kenya pamoja na Tanzania. Ni kama vile Wakenya wanasema Tanzania amemkimbia, huku pia the same Tanzania anasema Kenya anasema Tanzania amemkimbia. So kila mtu anasema kwamba amemkimbia mwenzie. Sasa nimeona hapa kuna jamaa ameshare video yake akionyesha kwamba ananunua tiketi za Tanzania wakati yeye ni Mkenya, kwamba ameingia kwenye website ya CAF amejaribu kununua tiketi kwa upande wa Kenya, lakini imeshindikana kwa sababu tiketi zao zimejaa. So yeye akaamua kununua tiketi za Tanzania kama 20 hivi ili kuhakikisha kwamba uwanja wa Tanzania haujaa. Yaani yeye ananunua akiwa Kenya, alafu tiketi atakuwa nayo yeye, so hataenda uwanjani kuangalia. So lengo lake ni kwamba uwanja wa kwa Mkapa usijae, kwa sababu kumekuwa na hamasa tofauti tofauti kutoka kwa wasemaji. Ally Kamwe naye alisema, lakini pia Ahmed Ally amesema watu wakaujaze uwanja, watu waende uwanjani, lakini tiketi watapewa pale pale uwanjani. So hebu tazama hichi kipande cha video, jamaa akiwa anaongea akiwa ananunua tiketi za Tanzania wakati yeye ni Mkenya, mara baada tu tiketi za Kenya kuisha. Tazama hichi kipande cha video.
Mazee, juu sasa hizi tiko za Kenya zimekataa, hatuwezi nunua. Lazima Tanzania hata wao wafeel chenye tumefeel. Tunaingia Tanzania design kama hii. Sisi kama Wakenya tunanunua tiko za Tanzania. Yes, tunawaharibia. Ticket Tanzania ni Kenyan shilling 50 bob. Imagine 50 bob. Tunanunua tiko zote, Watanzania wasipate ticket. Yes, site sasa ishafungua. Tanzania versus Morocco ndio hiyo hapa. Tunaingia pale tunafinya buy ticket. Ndio hiyo. Tuna confirm category. Unaona hapa tunanunua ya 2000. 2000 hiyo ni kama 50 shillings za Kenya. Tuna confirm kwanza. Mimi nanunua 10. Mimi nanunua tiketi 10. Bloody fucking. Inakuja ati ni 40,000. 40,000 ya Tanzania. Hata hiyo hata haijafika 1000. Nafinya confirm. Wacha ni sign in, wacha ni sign in. Hapo kwa kusign in, yes, hakuna haja muone. Na sign in. Yes. Na log.
So hicho ndo kipande cha video ambacho jamaa ameonekana akiwa ananunua tiketi za Tanzania kwenye website ya CAF mara baada ya Kenya tiketi zao kuisha. So ni kama vile anajaribu kukomoa Tanzania, lakini sijui, sidhani kama atafanikiwa kwenye hili. Lakini mimi nadhani kama huu utani wetu na Kenya unataka kufika mbali kidogo, kwa sababu kama wanajaribu kuleta mambo ya kukomoana kwenye issue za kuingia uwanjani, ni kama wanajaribu kutufanyia fitna mbalimbali kuhusiana na game yetu dhidi ya Morocco. Lakini pia watu wengi wanatamani kuona Kenya na Tanzania wanafika finali ili huu mzozo wote ambao unaendelea kubishana kwamba nani ni bora zaidi, kwamba ni Kenya au ni Tanzania, kwa sababu Kenya mwenyewe anajiona bora kwa sababu amemfunga Morocco kwenye ambaye alikuwa kwenye group lake na ameongoza group mbele ya Morocco. So wewe nini maoni yako juu ya hii video ambayo inamuonyesha Mkenya akiwa ananunua tiketi za Tanzania wakati yeye yuko Kenya? Ni kwamba anawakomoa Tanzania wasiende kwenye kuangalia mpira au wasijaze uwanja wa Benjamin Mkapa. Nini maoni yako juu ya hichi ambacho kimetokea? Drop comment yako chini uniambie, lakini pia nikukumbushe mwanafamilia bora wa Plus Media, ni wakati wako sasa kuhakikisha kwamba unabonyeza alama subscribe kama bado hujawa mwanafamilia bora, lakini pia utufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii tunatumia Line Plus TV. Mimi naitwa Tony, sina la zaidi. Bye bye.